Man, tukapiga kura moja kwa debe moja, tukamrudisha Rais Uhuru Kenyatta. Mwaka wa 2022 tukagawanyika. We were divided as a region. One faction led by President Uhuru Kenyatta ikasema itaenda kwa mzee yule Raila Odinga. Another faction iliongozwa na mimi, tukasema twende kwa Rais William Ruto. Tulipoenda kwa ndebe tukagawanyika. Watu ya Mlima Kenya, the majority wakanifuata, tukapigia Rais William Ruto 87%. Nayo 13% wakafuata Rais Uhuru Kenyatta, wakapiga kura 13%, ikapotea na ile mzee ya kupotea. Sasa mimi nimeketishwa chini na wazee, nimeketishwa chini na watu ya kanisa, nimeketishwa chini na wale watu wamechaguliwa, na wameniamrisha, na mimi ni mtu ya kusikia, because I listen to the people. Mimi ni kiongozi ambaye anaheshimu maoni ya wananchi. Viongozi wote ya Mount Kenya region, viongozi wa dini, wafanyabiashara wameniambia, "Bwana Deputy President, for now you are the senior most leader in this region. This is what we want you to do. We don't want to go to any other election divided the way we were in 2022." Na wameniambia nitafute the 13% ambaye ilikuwa imeenda pale, nilete yote to 100% behind President William Ruto, so that never again will this region be divided in voting for a president. Never again will this region be divided in pursuing our economic interest. Never again will this region be divided in pursuing our commercial interest. Na kwa hivyo wakaniambia uchaguzi umeisha, tafuta hii watu yote, na nimefurahi ndugu yangu, you have said the same. Wale wote walikuwa kwa Azimio, the election is over. President William Ruto is the president. This region wants to support President William Ruto for 10 years, and they would like to support him to be president in 2027 when they are united as a region. Na mimi nimekubali, and I have started that journey of uniting the Mount Kenya region behind President William Ruto. I don't know why many people have a problem when this region is united in purpose. Many people, for whatever reason, are very uncomfortable.